Halmashauri ya Wilaya Rungwe imeendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa upande wa shule za msingi. Matokeo mtihani wa upimaji kitaifa wa darasa la nne kwa ufaulu mwaka 21 tulikuwa asilimia 94.77, mwaka 22 93.96, mwaka 23 96.51 na mwaka 24 asilimia 96.7. Kwa ufaulu huo kumetokana na ushirikiano mkubwa kati ya ofisi ya mkurugenzi pamoja na wadau mbalimbali. Halmashauri imeweka mikakati mbalimbali ya kuongeza ufaulu katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa sekondari, Halmashauri ya Wilaya ya Rungwe imeendelea kufanya vizuri katika mtihani ya taifa ambapo upande wa sekondari matokeo ya mtihani wa upimaji wa kidato cha pili katika mtihani wa 2024 halmashauri ilikuwa na jumla ya vituo vya mitihani 47 vilivyokuwa na watahiniwa waliosajiliwa 6030 wakiwemo wavulana 2622 na wasichana 3408. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 5538 wakiwemo wavulana 2316 na wasichana 3222 sawa na asilimia 91.34 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Halmashauri ya Rungwe kwa mwaka 2024 katika matokeo ya mtihani wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili ilipata ufaulu wa GPA ya 3.5893 ikiwa ni ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la nne sawa na asilimia 91.4 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka 2023 ambapo GPA ilikuwa 3.7 na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne ilikuwa asilimia 90.4. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la ufaulu katika eneo hili. Halmashauri imefikia lengo la kushika nafasi ya kwanza kimkoa. Aidha, shule 14 zimefikiwa kufuta daraja sifuri ambayo ni Joy Girls, St Joseph Almano, Kayuki, God's Bridge, Lubala, Greenwood, Mporoto, Lutengano, Kipoke, Seme Motherland, Tukuyu, Buriaga, Msasani na Ibungila. Tupige makofi sana. Halmashauri ya Rungwe kwa mwaka 24 katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ilipata ufaulu wa GPA ya 3.2439 ikiwa ni ufaulu wa daraja la kwanza hadi la nne asilimia 97.79 ukilinganisha na ufaulu mwaka 23 ambapo GPA ilikuwa 3.4 na ufaulu daraja la kwanza hadi la nne ilikuwa asilimia 95.90. Utaona napo kulikuwa na ongezeko. Matokeo hayo jaribu kuangalia kwa kidato cha nne mwaka 23 walikuwa waliofanya mitihani walikuwa 4191 na ufaulu ulikuwa asilimia 95.9 ambapo tulipata division 1 zilikuwa 386, 2 783, 3 785, 4 zilikuwa 2065 na 0 kwa wilaya nzima zilikuwa 172. 2024 kitaifa tulifanya 3884, 1 zilikuwa 482, 2 829, 3 zilikuwa 885 na 4 zilipungua zikafikia 1602 na 0 zimepungua kufikia 86. Kwa ufaulu ulikuwa asilimia 97.79 na hivyo kuongezeka kwa kiwango hicho. Halmashauri imefikia malengo ya GPA ya 3.2439 ikiwa imebakisha 0.0439 kufikia lengo la ufaulu wa mkoa wa GPA ya 3.2. Halmashauri imefikia lengo la kushika nafasi ya kwanza kimkoa. Aidha, shule 17 zilifanikiwa kufuta daraja sifuri ambayo ni Santi Almano, God's Bridge, Kipoke, Lutengano, Mporoto, Ibungila, Lubala, Greenwood, Isondela, Mwaji, Kayuki, Kigugu, Ikuti, Kinyala, Bujinga, Bujela na Masoko. Pigeni makofi mengi. Matokeo ya mtihani wa kidato cha sita 2024. Katika mtihani wa kidato cha sita, halmashauri ilikuwa na jumla ya vituo vya mitihani tisa vilivyokuwa na wahitiniwa waliosajiliwa 1178 wakiwemo wavulana 929 na wasichana 249. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 1171 wakiwemo wavulana 926 na wasichana 245 sawa na asilimia 99.4 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Halmashauri Rungwe kwa mwaka 2024 katika matokeo ya mtihani wa kidato cha sita ilipata ufaulu wa GPA ya 2.3069 ikiwa ni ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne sawa na asilimia 100 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka 2023 ambapo GPA ilikuwa 2.5208 na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne asilimia 99.99. Na kwenye eneo hili halmashauri haikufikia lengo la kushika nafasi ya kwanza kimkoa. Kwenye eneo hili tulishika nafasi ya tano. Tupo tunajiuliza na naamini tutakuja kivingine kwenye mtihani hii inayokuja.
Kuja na Kushoka Tools Manufacturers ni mabingwa na wabunifu wa bidhaa rafiki wa mazingira. Tumebobea katika kutengeneza majiko banifu yanayotumia mkaa mbadala na gesi yenye uwezo mkubwa wa kutumika katika taasisi mbalimbali kama shule, vyuo, hoteli na hata majumbani. Kwetu utajipatia mashine zenye ubora wa kuzalisha mkaa mbadala, na pia tunatoa mafunzo ya uzalishaji wa mkaa mbadala ili kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali juu ya matumizi sahihi ya nishati safi. Tunauza mkaa mbadala usio na madhara kwa afya ya mtumiaji. Ni nishati safi na hauna kabisa moshi, unatokana na teknolojia ya utunzaji wa mazingira. Kwetu utaupata kwa bei ya jumla jumla na hata rejareja. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0692 031 345 au 0754 431 522.